Kuhitaji aweze kuwa msaada wetu.
And so a third place we can sin when we're angry
Jambo la tatu, tunaweza tenda dhambi wakati tumekasirika,
is when we say to God, I don't see your help.
ni wakati unamwambia Mungu, Mungu sioni msaada wako.
And Satan will turn our frustration into bitterness or brokenness or apathy.
Na Mungu anayageuza mahangaiko yako na kushindwa kwako inakuwa ni hasira na uchungu kwa Mungu.
And so let's talk about the foothold that you see in verse 27.
Tunaona hapo ndio maana Paulo anaongea katika mstari wa 27 kuhusu nafasi ambayo tunampa shetani.
When I was a younger man, I used to climb up rocks.
Wakati nilikuwa kijana nilikuwa napenda kukwea milima.
You believe me, right?
Mnamwamini anaweza panda milima?
You say, that big man, he can't climb rocks.
Sema huyu mtu mzito, zinga la mtu aliwezi kupanda mlima hii.
But I learned something. I learned that if you can put your foot in the right place,
Nimekuja kugundua nilikusoma kwamba ukiweka mguu wako mahali sawa
you can actually do most of the climbing with your legs.
unaweza fanya kupanda milima bila kutumia nguvu za mwili, lakini unatumia miguu yako.
So I could climb rocks because I had strong legs
Ningeweza kupanda milima maana nilikuwa na miguu iliyo na nguvu,
and I knew where to put my foot.
na pia nilikuwa najua ni mahali wapi sawa naweza weka mguu wangu.
The same principle works spiritually.
Hivyo hivyo hiyo kanuni pia basi inafanya kazi kiroho.
If Satan gets a foothold in your life,
Kwa hivyo basi kama shetani anaweza kupata mahali sawa pa kuweka mguu katika maisha yako,
there is no place in your life he can't go.
basi hakuna mahali katika sehemu ya maisha yako ambapo shetani hawezi fika.
And many times when he gets that foothold in your life,
Na mara nyingi wakati anaweka mguu wake mahali katika maisha yako,
it may be in one area,
naweza kuwa sehemu moja ya maisha yako,
but soon he is using that foothold to attack this area or this area or this area.
but punde tu utapata ameanza kutumika mahali pale ameweka mguu sawa, anatumia mahali hapo kuvamia kila sehemu ya maisha yako.
And because you are seeing Satan attack so many areas,
Na kwa njia hiyo shetani anavamia maeneo mengi sana katika maisha yako.
you will stop listening to God and being obedient to what he says.
Na pia unakosa kuwa mtiifu kwa Mungu na kusikiza kile Mungu anasema.
And obedience is the key to anything God can do for you.
Na utii ni muhimu sana kwa jambo lolote ambalo unahitaji Mungu akutendee.
In Deuteronomy chapter 28,
Katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28,
God says to the Israelites, just obey,
Mungu anawaambia wana wa Israeli, tiini tu
and I will bless everything that you touch.
na mimi nitabariki kila kitu ambacho unaguza.
But he says if you disobey,
Lakini anasema ya kwamba unatii.
in verse 33, he says, the sky will be as brass and the earth will be like iron.
Biblia inasema ya kwamba mbingu zitakuwa. What did you say? Naomba mshughulikie kijana anafanya fanya masaa zote hapo nyuma tafadhali. Ushers.
Okay?
Yes.
Okay. So what I'm saying for our purpose tonight
Kila ambacho nasema jioni ya leo
is that victimhood will box you in.
ya kwamba kuwa manusura itakuweka chini ya kabati.
Because if you're living as a victim,
Ya kwamba kwa sababu kama unaishi kama manusura
you are missing the mark.
unakosa mahali.
Like God showed us in 1 Corinthians chapter 6.
Kama vile Mungu anatuonyesha kwa Wakorinto 6,
He is saying for you when you get saved, exchange what you were for what I want you to be.
na inamaanisha kwamba Mungu unapookoka ubadilike kile ambacho ulikuwa uweze kuwa kile ambacho Mungu anataka.
He is saying, exchange those stained bed sheets, I have new for you.
Anasema badilisha yale matandiko umekuwa ukilalia, maana niko na matandiko mapya kwa ajili yako.
He doesn't want you sleeping in victimhood anymore.
Anasema ya kwamba hataki ulalie matandiko ya kunusurika tena.
So what leaves you a victim, it's got to go.
Kila ambacho unahitaji wewe ni kuachilia na umkubali Mungu.
Because being a victim masters you and deconstructs any growth you'll have with God.
Kwa hivyo basi kuwa manusura itakubomoa na itaweza kubomoa chochote kile ambacho Mungu anataka uwe.
Psalm 37 verse 8.
Zaburi 37 mstari wa 8
It says, refrain from anger and abandon wrath.
nasema ya kwamba achana na hasira na achana na ghadhabu.
Do not worry, it only brings harm.
Usiwe kwamba unajisumbua kwa sababu inaleta inaharibu.
Colossians chapter 3 verse 8
Wakolosai 3:8
says, you must get rid of every one of these things.
nasema lazima uweze kuachana na kila jambo, kila kitu hapo.
Anger and rage,
Hasira na hamaki,
malice and slander,
uongo na ugomvi na usuda,
and filthy language from your lips.
kutumia lugha isiyofaidi kutoka kwa vinywa zako.
Colossians chapter 3 verse 5
Wakolosai 3 mstari wa 5
says, if something in your life is sinful,
ya kwamba ikiwa kitu ndani ya maisha yako kinasababisha dhambi
and by practicing it, you miss God,
na kwa kukifanya unamkosa Mungu,
then put it to death.
nasema basi na ukizike, ukiue.
So, my friends,
Hivyo basi marafiki zangu,
if there is something in your life that is counterproductive, it has to go.
kwa hivyo kama kuna jambo katika maisha yako ambalo halikusaidii kuzaa matunda katika Bwana,
And what I mean by counterproductive is this.
kwa kila ambacho ninamaanisha kwa kukoseza kuwa kuzalisha,
Does the devil get access by what you think and how you act?
hiyo adui anaingia, ameingilia jinsi unavyowaza na jinsi unavyotenda.
And the access that you give him, does it hurt who is your master and hurt how effective you can be?
Je, yale maeneo umemruhusu kuingia yanadhuru uhusiano wako kati ya Bwana wako anayekutawala?
And what does it say to everybody around you
Ni nini pia kinachosema kwa kila mtu ambaye anakuzunguka?
when you speak Jesus, Jesus,
Wakati unasema Yesu Yesu,
but your life doesn't live that testimony?
lakini maisha yako hayaleti ushuhuda wa hayo ambayo unataja.
I'll remind you again what 1 Corinthians 6:11 says.
Nawakumbusha tena Wakorintho wa kwanza 11 inasema
But you were washed,
ya kwamba wewe utatazama,
you were sanctified,
ya kwamba wewe ulisafishwa, wewe ulitakaswa,
you were justified in the name of the Lord Jesus Christ
ulihakikishwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
and by the Spirit of our God.
na kwa Roho wa Bwana wetu Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
And so here's where we're at.
Haya ndio ninasema.
When we give our lives to Jesus,
Tunapopeana maisha yetu kwa Yesu,
we take the pain that we've experienced
tunachukua yale maumivu ambayo tumeyapata
and the brokenness that we've experienced,
na majeraha yale ambayo tumepitia.
whatever that's happened that makes us a victim,
Wakati haya yote yanafanyiza, yanaweza tufanya tuwe manusura,
and God wants us to bring it to the cross
lakini Mungu anataka tuyalete msalabani
and say, Jesus, here is my brokenness.
na tumwambie Kristo, takaza maisha yetu,
Give me a new identity
nipatie kitambulisho mpya
so I can think differently,
ili niweze kufikiria tofauti,
so I can act differently.
ili niweze kuwa na tabia ama kutenda tofauti.
And so my question for you,
Sasa niko na swali kwenu.
do you live in the new identity
Je, unaishi kwa kitambulisho chako kipya,
that Jesus purchased for you by the cross?
kila ambacho Yesu alikununulia msalabani,
Or are you still living in the identity
ama bado unaishi katika kitambulisho
of what was?
ambacho cha mtu wa kale?
If you want steps to be free from victimhood,
Ikiwa unataka, nataka nikupatie hatua za kukutoa kuwa manusura.
We would start with this.
Tutaanza hivi.
God has a plan for your freedom.
Mungu ana mpango wa uhuru wako.
Romans chapter 12, verse 2.
Warumi 12 mstari wa 2.
Be transformed by the renewing of your mind.
Mugeuzwe kwa kufanywa upya mawazo yenu.
Now, I want to be very clear on something.
Sasa nataka nijaribu kuweka wazi mambo fulani.
Some of you in this room have had terrible things happen to you.
Wengine wetu ambao tumeketi katika chumba hiki tumepitia mambo ya ajabu
And you have been wounded very deeply in your soul.
na uliweza kujeruhiwa sana katika moyo wako,
And the thought of forgiving the person who has hurt you,
na ile hatua za kumsamea yule mtu ambaye alikuumiza,
it stirs up that wounding all over again.
badala ya kuanza ni kama huyo mtu tena anaendelea kukujeruhi tena,
And you may say to me, Pastor Aaron, I just don't think I can do it.
na wewe unataka kumwambia mchungaji, mimi sifikiri kama hiyo mambo ya kusamehe na kupona inawezekana.
They have hurt me so badly,
Wameniumisha vibaya sana,
and I have a right to feel angry about what they did.
na kwa sababu hiyo niko na haki ya kukasirishwa sana kwa yale mambo aliyonifanyia.
I will agree with you, you have a right.
Mimi nitakubaliana na wewe, uko na haki,
But what is it doing for you?
lakini inakusaidia nini?
Are you finding freedom
Je, unapata uhuru
or are you finding bondage?
ama bado unajikalisha chini ya utumwa?
And so Jesus gave me a word for you.
Bwana amenipa neno kwa ajili yako.
He says, even though you have the right,
Nasema hata kama ulikuwa na haki,
if you surrender that right to me,
ikiwa utaachilia hiyo haki kwangu,
if you bring that brokenness and place it on the cross,
ikiwa utaleta huo majeraha na maumivu yako uyaweke msalabani,
I will save you.
mimi nitakuokoa.
Amen.
Amen.
He says, I will save you.
Nasema nitakuokoa.
I will save you from the feelings and the emotions.
Nitakuokoa kutokana na hizo hisia zangu.
I will save you from the burden that you carry.
Nitakuokoa kutokana na huo mzigo wa uovu ama maki unayobeba.
I will take the heaviness
Nitabeba huo uzito
and I will give you something light.
na nitakupatia kitu fulani kilicho chepesi.
Let me give you another thought.
Wacha nikupatie wazo lingine.
You may not be responsible for what happened to you,
Huenda ikawa sio wewe unawajibika kwa yale ambayo yalikufanyikia,
but you must take responsibility for what you have done with it.
lakini lazima uwajibike kwa yale mambo unayo ama vile unavyojibu ama unavyotenda baada ya hayo matukio.
Every choice that you have made since you were a victim
Kila uamuzi ambao umechukua tangu uweze kujeruhiwa
has either led you further into a hole
inaweza kukuelekeza zaidi shimoni,
or has helped you to climb out of it.
labda imekusaidia kukua na kuondoka katika hilo shimo.
I want to give you one third thought.
Nataka nikupatie wazo lingine.
Being a victim is not a good thing,
Kuwa manusura ama majeruhi sio jambo jema,
because so long as you are a victim,
kwa sababu mradi tu unaendelea kuwa majeruhi,
everything God wants to build in you,
kila kitu ambacho Mungu anataka kujenga juu yako,
your victimhood is tearing down.
majeraha yako kila wakati yanakuleta chini.
And so what God is saying to you tonight is this:
Kila ambacho Mungu anakunenea jioni ya leo ni hiki.
do you want to be the sanctuary that I want you to be?
Je, ungetaka kuwa hekalu lile ambalo Mungu anataka uwe?
And if you want the full life that I promised you in John chapter 10, verse 10,
Na ikiwa unahitaji ule uzima kwa utele ambalo Bwana anatuahidi katika kitabu cha Yohana 10:10,
Would you be willing tonight
Je, ungekuwa tayari kuweza kuchukua hatua?
to begin the process of changing your thinking
Uanze kuchukua hatua za kuanza kubadilisha kuwa kila ambacho Mungu anataka.
so that you can change your actions,
Kama unaweza kubadilisha matendo yako
so that you can be the Christian that God wants you to be?
ili uweze kuwa Mkristo ambaye Mungu anataka uwe.
Not simply going to church,
Sio kwa kuenda tu kanisa,
but having a life that's full of power.
lakini kuwa na maisha ambayo yanajaa nguvu.
More than just being able to say Bible verses,
Zaidi ya kuwa na uwezo wa kutaja mistari ya Biblia,
but being able to face the pain that you experienced
lakini kuwa na uwezo wa kukabidhi huo uchungu ama vidonda ambazo umepokea,
and look at it through the biggest tears
na uweze kuviangalia kutoka kwa macho tofauti,
and believe God is enough,
na uweze kuamini ya kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu anaweza kushughulikia,
that God will take care of you, that God will supply all of your needs,
ya kwamba Mungu anaweza kukutana na mahitaji yako yote,
that God will stop the bleeding in your soul.
ya kwamba Mungu anaweza kumaliza kuvuja damu na majeraha katika moyo wako.
And no matter what the other person has done,
Na bila kujali huyo mtu mwingine anasema nini,
you can look at God and raise your hands into the air,
unaweza kumtazama Mungu na uinue mkono wako kwa Mungu,
and you can say, everything I need,
useme ya kwamba kila kitu ninahitaji nitapata kutoka kwake.
I get from him. Would you bow your heads with me tonight?
Je, unaweza funga macho yako pamoja nami jioni ya leo?
Here's my hope.
Hili ndio tumaini langu.
I hope that the Bible tonight does what it says it's going to do.
Mimi naamini Biblia inatenda kila ambacho imesema Mungu atatenda.
It says that it is living and active, sharper than any two-edged sword.
Nasema neno la Bwana liko hai na limenolewa kuwili zaidi ya upanga ulionolewa kuwili,
And it takes your soul
na linaweza kuingia ndani ya moyo,
and it cuts away anything that doesn't belong there.
alafu linakatakata na kung'oa kila kitu ambacho sio cha manufaa,
Any cancer that has been allowed to grow.
kila saratani ambayo imeruhusiwa kumea
And make no mistake, victimhood is a cancer.
na naondoa. Inasema kuwa manusura sio jibu.
So my hope tonight is that cancer can be cut away.
Mimi naamini hiyo saratani hiyo iliyoko katika moyo wako inaweza kukatwa kwa jina la Yesu.
And that you can use tonight
Na unaweza tumia jioni ya leo
as the beginning point
kama mwanzo
of healing your life in Jesus' name.
kuponya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
If you would say tonight that I have the cancer of victimhood,
Unataka kusema jioni ya leo, nataka hii saratani ya kuwa majeruhi ama manusura iweze kukatwa.
I want you to stand up on your feet.
Nataka kama hilo ndio ombi lako, wewe umekuwa mtu unakaa manusura na unasema jioni ya leo nataka saratani ikatwe.
And I want
Simama kwa miguu yako
you to say this to God.
na useme maneno haya kwa Mungu.
Whatever I am holding on to
Chochote ambacho nimeshikilia
that keeps me from victory,
ambacho kinanizuia kuwa mshindi,
cut it away.
kata uikate sasa.
I want to be free.
Nataka niwe huru.
Would you stand with me if you would pray that prayer?
Ikiwa hilo ndio ombi lako, unaweza kusimama juu.
Stand. I want to be free. I want to be free.
Simama juu. Nataka niwe huru. Simama kwa miguu yako kama hilo ndio ombi lako. Kuna jambo unasema leo likatike, simama kwa miguu yako, hiyo kansa ikuondokee.
And I know it's loud. The rain is loud.
Na
But the rain is loud.
najua mvua inapiga kelele.
But let us be louder.
Wacha sisi Tupase sauti zaidi
And let's raise our hands to heaven.
na tuinue mikono yetu kwenda mbinguni
And let's let the Holy Spirit begin to do its work.
na tuombe Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi yake.
Oh, Jesus, we praise you.
Bwana Yesu, tunakusifu,
We need you.
tunakuhitaji.
We have had cancer grow on our soul,
Tuko na saratani katika mioyo yetu,
the cancer of victimhood.
saratani ya kunusurika.
But tonight, Lord Jesus,
Lakini usiku wa leo Bwana Yesu,
let the word of God cut it away.
fanya neno la Mungu likakate hiyo kansa.
I accept I am a victim no more.
Nakubali ya kwamba mimi sio majeruhi tena,
And I give my life to you.
na ninapeana maisha yangu kwako.
Build the sanctuary in me
Jenga hekalu lako ndani yangu,
so that when people see me,
ili watu wanaponiona
they see victory.
waweze kuona ushindi,
They see a person who is healed.
waone mtu aliyepona,
They see a person who is a victim no more.
waone mtu ambaye sio majeruhi tena.
Let your work happen, Jesus, right now.
Wacha neno lako lifanye kazi sasa hivi.
Let the Holy Spirit begin to inspire people to pray.
Wacha Roho Mtakatifu sasa akachochee watu waweze kuomba sasa,
Cut loose what does not belong
waweze kuachana kila ambacho sio chao, waweze kupona katika jina la Yesu.
and heal in Jesus' name. And if you believe this tonight, raise your hands with me
Ikiwa umeamini ombi hili, inua mikono yako pamoja nami
and sing with me again if you would.
na uimbe nami kama unaweza tena.
Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living
Mim Rubia your tried and without time, I will living sanctuary
sanctuary for you.
for
One more time, let's sing it again. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living
Lord, to be us so tried and true, with thanksgiving, I'm sanctuary.
sanctuary for you. Thank you, Jesus. Let's lift our voices.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mshukuru Bwana, inua sauti yako kwa Bwana.
Thank you for what you have done. Thank you for the cross.
Mwambie Bwana asante kwa kuniponya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
If there's anybody here tonight
Je, kuna mtu hapa jioni ya leo
that does not feel that their burden has been cut away,
ambaye anaishi kwamba
I would be glad to pray with you after we're done.
kama uko hapa unasema kweli mimi nimekuwa manusura, ungetaka kuombewa, unaweza kuja umuone mtumishi wa Mungu na atakuombea.
We want to make sure that the word God has given
Nataka tuhakikishe ya kwamba neno Bwana anapeana
completes its work in every life.
linaweza kumfikia kila mtu ambaye yuko hapa.
So if you would like prayer, I'll be up here and I'll be glad to pray.
So kama unahitaji ombi, mtumishi wa Mungu atakuwa hapa. Amen. Amen. Si tumebarikiwa? Labda uko hapa unahitaji maombi, Unaweza kuja hapa kwa mchungaji naye atakuombea. Kuna mambo ambayo ameyataja tangu asubuhi na unasema mimi nataka maombi. Usione haya, unaweza kuja umuone mchungaji naye atakuombea. Tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Are you blessed?